Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Tactically no. Yes. Kwa kimbinu bado sijaona kama kuna kipya ambacho mwalimu Sid amekibadilisha. Bado ni mapema, si ndio? Bado ni mapema. Yeah. Lakini cha zaidi ambacho nimekiona ni mabadiliko ya lineup ambayo nimeona mechi ya Namungo, ambayo nafikiri hata ukiwa tuna shule ya kawaida ya mpira, si ndio? Unaona ni mabadiliko ambayo yalikuwa yanahitajika, si ndio? Yanga haipati matokeo, then you have got mshambuliaji ambaye amekwenda mechi 10 bila kufunga, alafu bado mnamng'ang'ania au bado yeye ana uhakika wa kuanza mechi in mechi out, mechi in mechi out, si ndio? Hiyo inaua morali ya timu, si ndio? Competition ya timu inakufa. Yaani ukiwa na mshindani kama huyo ambaye yeye amejihakikishia nafasi ya kucheza regardless ya performance yake, sometimes wewe unajiuliza, "So kwa nini nijitume? Kwa sababu hata nikijituma kuna mtu lazima yeye ana uhakika wa kuanza."
Wa kuanza kila mechi.
Si unaelewa. Unaelewa. Kwa hiyo nilifurahi Musonda ameanza na alivyoanza tuliona goli alilofunga. Yaani unapewa nafasi ndio unasema okay, thank you very much. Hii nafasi nilikuwa nisubiri kwa hamu, imekuja. Alifunga bao la mshambuliaji, alimwelekeza Maxi bana, space ile pale niwekee, akafunga bao zuri sana. Na nilisema Musonda alikuwa na fomu nzuri sana akiwa na Zambia. Ameibeba Zambia mabegani kwenda AFCON, si ndio?
Ndio.
Zambia ni giant wa football ya Afrika. So kama aliweza kuwabeba, ilikuwa inashangaza wengi kwa nini hapati nafasi ya kwenye kikosi cha Yanga, lakini luckily mwalimu Sid amefanya hivyo. So the question ambayo inabakia ni kwamba ataendelea kuwa na imani hiyo. We hope so. So Musonda amejustify alivyopewa nafasi, amefanya vizuri.
Nini kifanyike sasa ili Prince Dube arudi kwenye ubora wake na aweze kufunga?
Nafikiri apelekwe kwa Mwamposa angalau.
Kwa Mwamposa tena? Eh? Kwani na mapepo?
Nimesikia inasemwa misumari. Unajua?
Eh? Ana misumari.
Nimesikia inasemwa misumari kwamba watu wanazungumza kama wao kapigwa misumari sio ni aje ni aje. Sasa kama mtu kapigwa misumari apelekwe kwa Mwamposa akapigwe maombi pale,
Akamwagiwe maji ya upako.
Akamwagiwe maji na apakwe mafuta ya upako.
Eh? Kama malaria au? Mayele, I mean Mayele.
Kama Fiston, yes. Fiston na yeye ilisemekana na yeye watu wamempiga misumari. Akaenda kwa Eh?
Kwani hizo zipo hizo? Hizo zipo kweli hizo?
Sisi wa Afrika unajua. Mambo ya tamaduni. Sisi ni Waafrika.
Kwa hiyo unamshauri tu Yanga ampeleke kwa Mwamposa.
Au hata yeye mwenyewe aende.
Ajiongeze.
Ajiongeze.
Eh?
Ajiongeze aende. Yeah.
Sawa sawa. Lakini Sead Ramovic unavyomtazama anaweza kuifikisha Young Africans katika hatua ya robo finali kweli? Na wanamsema kwamba hana uzoefu kwenye michuano hii ya klabu bingwa.
Siwezi kuwa na hiyo confidence. Yaani anapaswa kwenda kuniprove. Na ndio maana mimi mechi ile aliyofungwa na Hilal mimi sikumlaumu kocha. Si ndio? Sikumlaumu kocha kwa sababu kwake niliona mtihani ni mkubwa. Yaani unajua ukimlaumu it's like unamlaumu mtoto wa form 1 kushindwa kufaulu mtihani wa form 6. You understand? Yaani ukimlaumu Sid kufungwa ile mechi ya kwanza na Hilal, ni kumlaumu mtoto wa darasa la 7 kushindwa kufaulu mtihani wa form 6.
Ya kwanza.
Kwa sababu ile yeye ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza ya CAF Champions League.
Ya kwanza.
Alafu ilikuwa dhidi ya Hilal, Hilal ishafika nusu finali, dhidi ya Ibenge.
Ibenge kocha mzoefu.
Odds kwake zilikuwa ziko juu sana. Sio? Ndio maana mimi sikumlaumu. Gamondi ningemlaumu. Gamondi ningemlaumu uzoefu wake, na binafsi I believe Gamondi angeshindana ile mechi. Isingekuwa rahisi yeye Gamondi kupoteza.
Umeongea kwa hisia hapo.
Eh?
Umeongea kwa hisia?
Kwa nini?
Yaani kwa msisitizo.
No, yeah, that's true. Gamondi nahisi kwamba angeweza kucompete.
Lakini Yanga wamefanya hiyo decision ya kuchange technical bench, nafikiri iliwarudisha hatua fulani hivi nyuma kwenye kushindana kwenye ile mechi ya kwanza.
Nyuma.
Kwa hiyo Sidi ana wakati mgumu. Amefungwa nyumbani, anakwenda away dhidi ya MC Alger.
Away.
MC Alger nimeangalia mechi yao ya ugenini dhidi ya TP Mazembe. Ilikuwa ni mechi ngumu sana na alikuwa ugenini pale Lubumbashi. Si ndio? Anarudi nyumbani anaenda kumsubiri Young Africa. Young Africa washapoteza mechi ya kwanza. Na wameshinda mechi ya Namungo. Kwangu ilikuwa ni wameshinda kwa sababu ya individual brilliance. Timu bado simuoni mwalimu kwenye ile timu. Uwezo wa mtu mmoja mmoja umeweza kuamua ukawapa matokeo ya Namungo. So ili ku stand a chance ya kushinda ugenini kwa timu ngumu kama MC Alger, unahitaji individual brilliance, lakini pia unahitaji mwalimu kuisaidia timu kimbinu kuna nyakati fulani. Umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani kuna maswali wachezaji watashindwa kuyajibu. You need mbinu za mwalimu kuweza kusolve hayo maswali na kuwavusha wachezaji.
Hayo maswali.
So mwalimu bado hajaweka vitu vyake.
Sawa sawa.
Umeelewa? Bado hajaweka vitu vyake. Kwa hiyo ni mechi ngumu na nafikiri akitoka hapo anakwenda Lubumbashi dhidi ya Mazembe.
Lubumbashi.
So it's tough. It's tough. Mimi sina confidence naye. Lakini yes, sina confidence naye ya kwenda quarter final, lakini nampa nafasi aende kuniprove kwamba anaweza kufanya hivyo.
Mwalimu huyo. Au pengine kukosekana kwa wachezaji kama Clement Mzize, Khalid Aucho, pengine ndio imechangia kupata matokeo ya namna ile na ubora wa namna ile tuliouona.
I believe hata kama kina Aucho angekuwepo still bado angekuwa ni mechi. Of course ni watu muhimu. Kwa mfano Khalid ni mtu ambaye anatoa balance nzuri ya timu kwenye kuzuia. Si ndio? Ni mtu mzuri ambaye anaweza kulinda lile eneo la katikati ya kiwanja. So kwao ilikuwa ni miss kubwa tofauti hata na Mzize. Kumkosa Khalid ni kitu kikubwa sana kwao, lakini I believe bado kwa mechi ile Ibenge Hilali nafikiri bado ingekuwa ni mechi ngumu hata kama Khalid angekuwa hapo.